Kama goalkeeper alikuwa anastahili, goalkeeper wa Simba alikuwa anastahili kuwa mchezaji bora wa mchezo, kwa sababu ukikaa peke yako unaangalia kwamba mchezaji aliyekuwa na outstanding performance kwenye mchezo kama ule ni goalkeeper wa Simba ambaye ameshambuliwa mara chache, inakupa wasiwasi kidogo. Kwa hiyo ndio maoni yangu yalikuwa kwa base, kwa sababu tuzo ya mchezaji bora wa mechi ni yule ambaye alikuwa na outstanding performance kwenye mchezo husika, mchezaji aliyecheza vizuri zaidi ya wengine.
Yeah.
Hata mkikaa tu mtaani mnaangalia mpira hivi, sawa, jamaa anacheza sana yule. Huyo kwa mechi ya jana sidhani kama alikuwa goalkeeper wa Simba, na imetokea mara kadhaa. Watoaji wa tuzo nafikiri, sijui nani anayetoa, simjui hasa anayetoa, lakini nafikiri kuna kamati imeteuliwa ndio inayetoa hizo tuzo, lakini mara sehemu tofauti tofauti naona kama wanakwenda tofauti na wale watu ambao tunawaona kabisa kiwanjani wakiwa wanacheza mchezo wakiwa na ubora mkubwa.
Yeah.
Ukiniuliza Ngoma na goalkeeper nani alikuwa na wakati mzuri kiwanjani, sidhani kama alikuwa goalkeeper. Ukiniuliza Ateba na goalkeeper nani alikuwa na wakati mzuri kiwanjani, na mimi nitakwambia Ateba.
Yeah.
Ukiniuliza Fernandez na goalkeeper nani alikuwa na wakati mzuri kiwanjani, Che Malone na goalkeeper, nitakwambia Che Malone. Hao kwangu walikuwa na outstanding performance kulikoni goalkeeper. Cha ziada actually ambacho ningeweza kusema this goalkeeper was an outstanding performance.
Okay. Okay.
Amecheza mara kibao na nimeona akiwa na wakati mzuri kiwanjani, lakini ukilinganisha na jana, the answer is no, kwa sababu hakuwa na mashambulizi mengi, yaani hakukuwa na purukushani golini kwake nyingi ambazo unaweza kusema goalkeeper amejitoa ameenda kufanya kitu fulani, amefanya hivi. Goalkeeper kurudishiwa mpira, kucheza kwa miguu, ndo modern football ilivyo. Katika eneo ambalo hukushambuliwa sana, ubora wako hasa goalkeeper tunampima kwa saves anavyofanya, matukio ya kujitoa. Kuna tukio kubwa linakwenda pale, goalkeeper anaingia, anaokoa, anafanya kitu ambacho ni outstanding. Nasema yes, goalkeeper pale hayo matukio yalikuwa mangapi kwenye mpira kama wa jana ambao Azam mwenyewe kufika kwa goli la Simba ilikuwa shida, kupiga mashuti yaliyolenga lango shida, kwa sababu walikuwa wanazidiwa shot on target, shot off target. Yani walikuwa wanacheza mara nyingi michezo yao ilikuwa inaishia katikati ya kiwanja, shots ile ya yule aliyoingia kipindi cha pili dakika 84 ndo anapata shot ya kwanza on target.
Diakite.
Faisal umepigwa mpira kwa mguu wa kushoto ukampita goalkeeper, ukaenda kwa gonga nondo ukatoka nje. Kile kilikuwa kipindi cha kwanza. Zaidi ya hapo sikuona kitu kikubwa cha goalkeeper. Watu wana enjoy labda goalkeeper anapocheza kwa mguu, ameenda sehemu amecheza kwa mguu au amepiga chenga.
Movements.
Nafikiri hata wanaotoa wanaenda na trend ya mashabiki tu wanavyoshangilia, lakini kiufundi no.